VibrationTV, burudani masikioni pako.
Mabibi na mabwana, wadai kwa wadaiwa ni KSB, na kama unavyoona hapa niko na mwanangu sana Topaz GR Mr. Brand Kadogo, na leo topic ni moja, ni kuzungumzia kuhusiana na issue ya msanii Nyago Man, kwa sababu sasa hivi tunaona kama msanii Nyago Man hayupo kempu, na tetesi za chini chini ambazo zinaendelea ni kwamba msanii Nyago Man yupo DRC maeneo ya Baraka pale kwa ajili ya kuandaa show. Lakini sio Nyago Man tu, pia kuhusiana na msanii Follow ambaye sasa hivi yupo kwenye harakati za mwisho mwisho za kukamilisha sanamu yake. Sasa niko na Topaz GR Mr. Brand Kadogo mwenyewe atatuambia, je, kwa mtazamo huu anahisi ni kitu gani ama anahisi ni tunakoelekea tunaenda kufaulu ama tunaenda kufail. Mimi ni Blue Boy Ben Camera, niko na director Dos. Kaka, inakuwaje?
Ah, fresh kama kawa.
Yamisha sikoje?
Ah, tunamshukuru Gadi, sijui wengine wameamkaje huko.
Kwa upande wetu si tuko good, Gadi ana bless ya labda kwa wengine watazamaji wetu labda, lakini kwa upande wangu mimi niko good kabisa.
Yeah.
Yes.
Sio future wife wako anaendeleaje? Future wife.
Gadi ana bless, Gadi ana bless kabisa.
Get na bless. Yeah.
Hivi soon.
Umeingia kwenye mapenzi siku hizi na umeanza kulia na status tumeanza kuziona, au sio?
Hivi soon.
Hivi soon. Unachukuaje kwa vipi?
Na jambo langu.
Jambo gani sasa?
Au utaliona tu kwenye status, si mmenizoea huko. Alright, kabla labda tusiponde muda zaidi, tuongelee kuhusiana na issue ya msanii Nyago Man.
Ah, yeah.
Kwa maana ukiangalia msanii Nyago Man sasa hivi alianza kututangazia before.
Nyago Man.
Ilikuwa kama ni mwezi ama miezi miwili nyuma, akaanza kutangaza kuhusiana na show yake ambayo ataifanya pale Baraka DRC.
Yeah.
Ya, na mpaka sasa hivi Nyago Man haonekani camp.
Yeah.
Sasa hatujui kama kashaenda au bado.
Kama yuko Baraka kama vipi?
Ya.
Kwanza Nyago Man amefuata issue gani Baraka? Kufanya show tu ama kuna mengine?
Issue kubwa ambayo inaendelea ni kwamba Nyago Man kaenda Baraka kwa ajili ya kufanya show.
Kufanya show.
Okay, yes.
Yeah. Hakuna issue nyingine bali alienda na wasanii wake wangapi? Maana mimi najua Nyago Man akitembea lazima aende na Dogo Zuu, Dogo Zuu basi, lakini anatembea na wengine kwani?
Yeah. Hapo kwa nini huenda ni kutokana na mikataba yao ambayo wamewekeana. Kwa sababu kabla ya Nyago Man bado yupo kempu, Bob GM alikuwa tayari kashatangulia Bujumbura. Kwa hiyo sijui sasa kama ilikuwa ni hiyo hiyo safari moja kwamba tangulia mimi nakuja, au kwamba Bob GM naye kaenda kwenye mambo yake. Hapo sasa kwa mimi sina la kuongelea hapo. Lakini kuhusiana na Dogo Zuu, tunajua Dogo Zuu waga akosi. Kwa hiyo mimi nina uhakika 90% Dogo Zuu atakuwa yupo kwenye msafara.
Ah, of course.
Ya,
Hivi kwa nini Nyago Man anapenda kutembea na Dogo Zuu sana? Na kati na wasanii wengi kwenye Kirui Social.
Diamond na Zuchu.
Diamond na Zuchu. Mbona Diamond huwaga atembee na Zuchu sana kwenye show zake na vitu vingine?
Ukimuiga mtu fanya zaidi yake.
Yeah. Kwa nataka kumaanisha Nyago Man anataka amwige Diamond afu anafanya zaidi yake.
Yaani hapo kwenye swala la wanawake anamuiga Diamond alafu anataka afanye zaidi yake.
Afanye zaidi yake.
Kama Diamond akitembea kwa mwezi safari 10, anaenda na Zuchu safari 3, yeye anabidi aende 7.
Tatu.
Yeah.
Kwa zile mbili anabaki Dogo Zuu. Au sio, ama zile tatu anabaki Dogo Zuu.
Yeah. Zile 3 wanabaki Dogo Zuu, wanaenda 7. Au simu, yani ukimuiga mtu, jitahidi usimuige vyote, ama ukimuiga vyote, yani upitilize sasa.
Upitilize.
Yeah, ndio kitu anachokifanya.
Ah, unatakiwa umwige mtu, yani usimwige mtu ukawa unachukua vitu vyake. Hapana, unatakiwa umwige mtu ili uwe unabadilisha vitu vyako ili watu wanajua anapata mfumo wa fulani.
Yeah. Yeah.
Sema ni vizuri, ni Rena ni vizuri ya au sio. Lakini kwenye swala la Nyago Man kuingia Uvira ama Baraka kwenda kufanya show, alianza kupromote ilikuwa kama tarehe ngapi ile?
Ni baraka so. Yeah.
Kama tarehe 1 mwezi huu kama sijakosea.
Yeah.
Ya akasema kwa watu wa Uvira wamsubiri Nyago Man anakuja, lakini mimi nikiangalia da kama Bob JM alikuwa anatangulia naye aendelee, lakini sasa Bob JM ameingia Burundi. Sasa sijui kama watuunganisha naye ama vipi. Unaona, maana mimi mwenyewe sielewi mpaka hapo.
Hapo issue ilikuwa ni kubwa sana mpaka na mimi nilikuwa najiuliza kwa sababu Bob GM alianza kwenda, lakini tetesi za chini chini ni kwamba ni haya masuala ya makazi makazi, sijui kwamba kwa maana mpaka sasa hivi issue kubwa ambayo inaendelea mtaani ni kwamba Kirui, wasanii wote wa Kirui sasa hivi kwenye mambo ya chakula sasa hivi hawapo sana. Yaani tuseme kwenye mambo ya kupokea hawapo sana. Na ndio issue kubwa ambayo iliendelea kwamba Bob GM katoka hapa kaenda mpaka Burundi ni kwa sababu hapokei. Inabidi aende aspendi, ale maisha, atulie zake kwanza. Yeah.
Kwa nini hapokei? Kwa sababu wewe ndio umeleta mazoea, unasema kuwa za ndani ndani ama za chini chini, unasikia kuwa wasanii wa Kirui Social hawapokei.
Yapo ndani. Ya za ndani ndani kabisa, tunasema za chini chini. Ya.
Kwa nini hawapokei?
Issue kubwa ni kuhusiana tu na masuala ya muziki, na kama unavyoelewa sasa hivi nyumbani kwetu ambavyo tunaandamwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kila tunachokifanya basi kuna watu wanatuangalia na wanapeleka taarifa. So na kutokana na muziki wa Kirui kukua iliwaletea shida.
Yeah.
Ile muziki kukua basi ilifika time wakajulikana sana, na ikabidi mpaka kuwe na zile tuseme Wakaja kufanywa zile sintofahamu na kupigwa mikwara nini, mambo ya fomu kama hivyo, lakini japokuwa taarifa zina uhakika 100%, lakini ndio taarifa ambazo zinaendelea mtaani. Yeah.
Nitagusia hapo hapo.
Yes.
Wamesema kuwa kwa sababu ya muziki wa Kirui Social ushaendelea sana kivile.
Alright.
Ya, na unajua hapa sasa hivi kuna wasanii wengi ambao wanafahamika kushinda hata Kirui Social.
Yeah.
Kuna Bana Ponga Family, ya kuna wasanii wengi, kuna Biguru pale. Kwa nini wasiende kuchukua fomu ya Biguru Vibration au Follow Bugatti, unaona eh? Kwa nini hadi waende kuchukua nani fomu za kina Kirui?
Yes. Issue kubwa kwanza ilianzia pale kwa msanii Nyago Man, kwa sababu msanii japokuwa tu wasanii wote wako vizuri, lakini wanazidiana kwa viwango.
Kwa viwango.
Ya, huenda hata Biguru umemtaja yuko vizuri, Vibration wapo vizuri, na huenda hata wakawa vizuri zaidi ya Nyago, lakini ni ile ukikutana na siku mbaya basi kitu kitaenda vibaya. Kwa maana hata kuna watu mpaka sasa hivi tunavyoongea, kuna baadhi ya watu walichukuliwa vitu na wengine wa level kama yao wakaachwa, ni kutokana na bahati mbaya tu yao.
Vibaya. Kuna watu akina nani?
Ni mfano.
Mfano. Hivi watu mnaelewa lakini. Yaani watu wanatembea kwa kuna watu walichukuliwa vifaa wenye hadhi kama za kwao, lakini wao wakaachwa.
Yo. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Hao watu ni akina nani?
Ni mfano.
Mfano. Da.
Yeah.
Sema ni vizuri, ni vizuri. Yani vizuri.
Yes.
Tukisema na Nyago Man tuingie kwenye swala la Follow Bugatti Kapolo Matete.
Yeah, anajitaga Baba T
Ya Baba T ana majina mengi sana.
mengi sana, Follow Bugatti Kapulu Matete, mtu wa watu ule.
Au sio? Na jamaa vipi kuhusiana na swala la sanamu? Lishapostiwa? Maana jana mimi sikuingia online. Sijui ameposti sanamu jana, maana alikuwa anaposti Jumamosi. Sijui kama ni wiki hii ama wiki gani.
Ilikuwa kama kati ya jana na juzi, nimepitia kwenye WhatsApp status yake, nimeona kuna kitu kama kaposti sanamu fulani hivi, ambayo ukiangalia ile sanamu ni yeye kabisa.
Yeah.
Alafu posti ya pili ameposti ile sanamu ya ipo Washington nahisi, kati ya Washington na New York Marekani. Sasa anakuwa kama anazilinganisha hivi sanamu yake na ile, anakuwa kama anazilinganisha hivi, ukiziangalia zile mbili.
Kwa yeye Follow Bugatti ashatengeneza sanamu au sio?
Ya tuseme kama katengeneza ama katengenezewa, kuna uwezekano wote.
Hii dunia inaenda speed ndugu zangu. Maana tuione hiyo sanamu.
Asema
Yeah, nataka nizungumzie masuala ya collaboration. Nikirudi nyuma kipindi Nyago Man ana It Is My Time ina trend sana kwenye upande wa TikTok, YouTube, yani kila social media. Najua alivyoenda alifanya collaboration ya Chino Wanaman. Watu waliongea sana kwa kwamba Nyago Man ametoboa sijui na nini. Lakini baada hapo nikaja kuangalia kuwa nikirudi nyuma kidogo Bana Panga Family washawahi kufanya collaboration na Mabantu.
yes.
Unaona eh? Sijakaa sawa, nikaja kuona tena Follow amefanya collaboration na Mr Champagne. Nikaja kujiuliza kuwa vipi kwa swala la kwa nini Nyago Man huaga akifanya vitu vyake watu huwa wana comment sana kuhusiana na Follow, na kati wasanii wengi sana hapa Nyarugusu kambini. Unaona? Na kwa nini Follow Bugatti akifanya kitu lazima comment ziwe nyingi sana kwa Nyago Man? Hiyo inakaaje kwanza? Na kwa nini watu huwa wana comment mfumo kama na huo?
Kwa sababu wanalinganishwa. So tuongelee kwa sababu wanalinganishwa. Kwa mfano wewe ukifanya kitu wakiniongelea mimi leo, basi mimi naona tu compare. Yaani mimi naona tulinganisha. Wanaangalia kwamba Topaze na fulani wako hivi.
Ndio.
Ya hawezi wakamtaji tuseme msanii mwingine. No, inabidi wamtaje Nyago kwa sababu wanaona Nyago na Follow ndio kama tunawalinganisha. Japokuwa wao waga wanakataa. Kwa maana ukimfuata leo Follow atakwambia no, mimi sio kulinganishwa na Nyago. Nyago atakwambia mimi sio kulinganishwa na Follow. Wao wanakataa, lakini mashabiki wanawalinganisha.
Au si?
Ya.
Kwa nini waga wanakataa? Kila mmoja huwa anaona yuko zaidi ya mwenzake ama vipi?
Kila mtu aga anaona kipaji kimekuwa. Yaani kila mtu aga anaona kwamba sasa hivi mimi nimekuwa kumzidi mwenzangu. Ya, lakini mashabiki wenyewe ndio wanajua nani zaidi.
Na wewe mfano wewe shabiki unajua nani ndo zaidi? Haya, mpira umeenda kwako.
Mimi niwe shabiki
Na mfano tu wewe shabiki unasema mimi ni shabiki zaidi ni fulani.
zaidi ni fulani.
Zaidi na
Mimi kwangu naona kama wako sawa so.
wako sawa.
Yeah. Yaani mimi kwanza ningekuwa shabiki, siwezi nikatoa comment kwa sababu naona kama wako sawa tu.
Yeah.
Yeah.
Oho. Au sio? Tusichukue muda sana maana muda si rafiki. Bana, hapa tulikuwa tunapiga mastori, nilikuwa na Blue Boy.
Yeah.
Ah bwana, huyu hapa ni presenter Kishua bana. Hii hapa ni VibrationsTV burudani masikini pako. Nyuma kamera ni Director Doz. Kama ni first time kuja kwenye VibrationsTV, tunachukua comment pale chini tupate kujua hivi mkali ni nani na vipi kuhusiana na swala la collaboration ya Nyago Man na collaboration ya Follow Bugatti. Vipi kuhusiana na Follow na Sanamu na vipi kuhusiana na Nyago kufanya show.
Na Mr. Champagne.
Bana, dunia inazidi kwenda chap. Unajua umeambiwa kuwa Follow sha Sanamu yake bana. Mimi nitoka Topaz GR Mr. Kabrandi Kadogo.
Katengeneza katengenezewa hapo, nataka kwanza watu wakazie vizuri hapo. Mimi nahitaji comment.
Au sio?
Niambie kwamba katengeneza ama katengenezewa, kwa sababu habari ambazo zilikuwa zinaendelea ni kwamba watu wanataka kumtengenezea kama kumwenzi.
Yeah. Yeah.
Kwa maana mpaka utengenezewe sanamu, yani ni ile umefanya kazi kubwa, watu wanataka wakulipe basi.
Kubwa sana. Yeah.
Yani milele mtu akipita anaona hata kama ushafariki anaona kabisa huyu hapa ali hapa kuna kitu alikifanya tu kwenye dunia.
Sanamu fulani.
Yeah, sasa kama kalipa kama ama katengenezewa inabidi tujue.
Oho. Au sio?
Yo.
Najua mmemsikia Blue Boy, kama mmetengeneza mashabiki wa Follow Bugatti, na kama katengeneza nataka tujue kwenye comment. Unajua comment huwa hailipie la bali ni kujisikia kuandika kwako.
Yes.
Hii hapa ni VibrationTV, burudani masikini pako. Tuonane duniani, chao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.